Katika hali ya kibinadamu tunakutana na majaribu ya aina mbalimbali, changamoto na hali mbalimbali za kukataliwa, lakini kuna namna ambayo Mungu anaweza akazigeuza hizo hali za kukataliwa na changamoto zikafanyia kuwa ni wema kwa ajili ya utukufu wake machoni pake. Tukiangalia maisha ya Yesu Kristo, yeye ambaye alikuja kwa ajili ya walio wa kwake, Wayahudi walimkataa Yesu Kristo, walimkataa na wakamshtaki, wakamsulubisha. Walidhani kwamba ndio mwisho wa Yesu Kristo, wakafikiri kwamba kwa kumshtaki ndio mwisho wake, kwa maana alijiita mwana wa Mungu, kwa maana alijiita ni mfalme mkuu. Lakini Biblia inaniambia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 3, tunamwona Mtume Petro kuanzia mstari wa 12 anawaambia Waisraeli wenzake, anawaambia Wayahudi wenzake. Mstari wa 13 anasema, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa baba zenu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Nyie hamkutaka afunguliwe, aweke huru. Pilato alimwona Yesu Kristo hana makosa, akanawa. Lakini Waisraeli, Wayahudi wale Kristo aliyowajia walimkataa. Mungu huwa anageuza ile hali ya kukataliwa na hali ya mateso na majaribu, anaifanya kuwa ni wema machoni pake na utukufu kwa ajili ya jina lake. Kukataliwa kwa Yesu Kristo akafanyika kuwa jiwe kuu la pembeni, akafanyika kuwa sababu ya wokovu kwa wote wenye mwili dunia nzima. Neema ya wokovu isinge kuwepo hivi leo, tusingepata neema na tumaini ya kipawa cha neema ya wokovu kama Yesu Kristo asingesulubiwa. Ndio maana wakati Petro anaambia Martha, sitakubali watu wakukamate wakupeleke msalabani, maana Yesu aliwaambia kwamba yalibidi nikamatwe, nishtakiwe, nisulubiwe. Petro akasema sitakubali, nitapambana mpaka jasho la mwisho. Mapenzi ya Mungu yalikuwa Yesu Kristo autoe uhai wake alafu aurejeshe kwa ajili ya uzima na ukombozi wa wote watakaomwamini dunia nzima. Nisikize vizuri. Tukisoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 50 mstari wa 18 hadi 20 inasema,
Ninyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo.
Amesema Mungu alikusudia wokovu kwa ajili ya taifa la Misri na wote watakaotoka nchi za jirani, kwa sababu tu ya uwepo wa Yusufu katika nchi ya ugeni. Yusufu anawaambia ndugu zake, ninyi mlinikusudia yaliyo mabaya, mkanitupa shimoni, mkataka kuniua, na baadaye mkaniuza. Mlikusudia yaliyo mabaya, lakini Mungu aliye hai alikusudia mema, ili nifanyie kuwa sababu ya watu wengi kuokolewa na haya mema yanayoendelea hapa Misri. Mpaka hivi leo mmetoka katika nchi yenu, mmeyajia haya mema. Katika hali ya kibinadamu ni kweli ndugu zake Yusufu walimkosea, walimchukia. Yusufu aliingia katika jaribu na majaribu tofauti, lakini Mungu aligeuza ile hali ya kukataliwa na ndugu zake, aligeuza ile hali ya jaribu akaifanya kuwa wema baadaye kwa ajili ya utukufu wake. Tuko sasa wapendwa, Mungu ndivyo anavyofanya. Mungu hajawahi kubadilika. Biblia inasema Mungu ni yeye jana, leo, kesho na hata milele. Kama alivyofanya hivyo katika Agano la Kale, ndivyo anaweza akafanya hata leo kwenye maisha ya mtu. Akageuza ile hali ya mtu kukataliwa, akageuza ile hali ya ubaya na majaribu, akaifanya kuwa ni wema kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Mungu waga asaidiwi katika utukufu. Mwanadamu hawezi akamsaidia Mungu katika utukufu, ila Mungu anaweza akatengeneza mazingira hata katika ubaya. Anasema kwenye Mithali sura ya 14, andika Mithali 14 mstari wa 3 na 4, anasema Mungu anaruhusu ubaya, anaruhusu wabaya, hata wabaya anawaruhusu kwa ajili ya utukufu wake. Tuko sawa sawa kanisa? Nisikie vizuri. Ukisoma Danieli sura ya 3, Danieli 3 mstari wa 12 hadi 30, utaona vijana watatu wa Kiebrania, Meshaki, Shadrach na Abednego. Ilitoka amri ya mfalme kwamba sanamu aliyotengeneza la dhahabu, kila mmoja aliinamie, kila mmoja alijisujudie. Ilikuwa ni miungu migeni ya Nebukadneza. Mstari wa 12 tunaona watu wanamshtakia Shadrach, Meshach na Abednego kwa mfalme kwamba wale vijana wamekataa, wale vijana wa Kiebrania wamekataa kuminamia Mungu wako, wamekataa kuitii amri ya mfalme. Mstari wa 15 mfalme anawaambia, mmekiuka amri yangu, nitawaingiza katika tanuru la moto na Mungu wenu hawezi akawaokoa. Anawahakikishia Mungu wenu hawezi kufanyaje? Hawezi akawaokoa. Lakini mstari wa 16 17 tunaona Danieli 3, Shadrach na Meshaki na Abednego anamwambia mfalme, hatuna haja ya kujibizana na wewe mfalme, wewe tuweke tu kwenye hilo tanuru la moto, Mungu wetu tunayomtumikia atatuokoa na mikono ya uharibifu. Mstari wa 25, mfalme anachungulia katika tanuru lililoongezwa moto mara zaidi, anaona watu wanne wanatembea katikati ya moto. Anasema sura niliyoiona katikati ya yule mtu wa nne ni kama mwana wa miungu. Aliona malaika wa Bwana katikati ya Shadrach, Meshach na Abednego. Biblia inasema waliokolewa katika tanuru. Alikuja mwenyewe akasema, enyi vijana wa Kiebrania tokeni huko. Biblia inasema walipotoka nguo zao hazikushika moto, hata unywele wao haukuungua, na nguo zao zilikuwa hazinuki moshi. Mungu alijithibitisha yeye mwenyewe. Mfalme alisema, nitakapoweka kwenye tanuru hakuna Mungu atakayewaokoa mikononi mwangu. Mungu akajitukuza akawaokoa mikononi mwa majaribu, mikononi mwa mateso na mauti na hali ya hatari. Nisikize vizuri. Mungu huwa anajitukuza katikati ya hatari za watu na changamoto walizonazo. Mungu anajitukuza katikati ya majaribu watu wanayopitia, ili ifike sehemu mtu mmoja anyanyue mikono yake aseme, pasipo Mungu mimi nisingekuwepo mahali hapa. Haleluya, mtu mmoja. Tunaona baada tu ya kutoka katika ile tanuru la moto, kumbuka wale waliowashika wale vijana wa Kiebrania kuwatumbukiza kwenye ile tanuru, wote walilambwa na ule moto, walichomwa, walikufa hapo hapo. Baada ya kutoka, mfalme akatoa amri akasema, kuanzia leo asitokee yeyote atakayesema vibaya, atakayezungumza vibaya juu ya Mungu wa hawa vijana. Na Mungu wa hawa vijana ni Mungu wa kweli, kila mmoja anapaswa kumwabudu huyo. Ifike mahali changamoto tunazopitia au majaribu au hali za kukataliwa, wale wanaomkataa na kumdhihaki Mungu tunamtumikia Yesu Kristo, Mungu wa kweli, ifike mahali kuna siku wamhitaji huyo Mungu. Mungu ajitukuze yeye mwenyewe kupitia hali ya kukataliwa. Wale walisema huyu tulidhania yuko hivi, waone kipawa cha neema ya wokovu kimekufikisha wewe sehemu fulani. Jana usiku Mungu ameniambia, kwa sababu tu watu wataisikia sauti yangu na wataelewa neno langu, kuna sehemu ninawapeleka. Yale waliowashikilia nitawathibitisha, nitawaprove watu wrong kwamba Mungu anaowatumikia ni Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wa Kiebrania Mungu akawaonekania. Wako watu wengine walikuwa ni Wayahudi waliochukuliwa katika nchi ya kigeni. Ukisoma Esta sura ya 3 mstari wa 12 hadi 13 na Esta sura ya 7, mnenaji wa kwanza alizungumza habari ya Esta kwenye sura ya 8. Utaona Haman aliingiwa chuki, akapanga njama, akapanga hila kwa ajili ya kuteketeza kile kizazi cha Kiyahudi.
Mungu wa pekee wa kweli wa Israeli akaonekania kina Esther na kina Mordekai, akageuza ile fadhaa, ile aibu, akageuza ile chuki, akaifanya kuwa wema.